Ni kishindo cha awamu ya sita.
Kishindo awamu ya sita tunaimulika nishati safi. Kinara wa nishati safi ni Rais Samia Suluhu Hassan, ambaye mkakati wake ni kuhakikisha ifikapo 2030 takriban asilimia 80 ya Watanzania wote wawe wanatumia nishati safi. Kikosi cha jeshi JKT 823 Msange hapa mkoani Tabora ni moja kati ya taasisi za serikali zinazohudumia zaidi ya watu 100 ambao wanatumia nishati safi. Mimi ni Agnes Mbapu na hiki ni Kishindo cha awamu ya sita, tukimulika nishati safi katika vikosi vya Jeshi la Kujenga Taifa.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Stergomena Tax, karibu katika Kishindo awamu ya sita, na tungependa kufahamu sasa utekelezaji wa nishati ya gesi katika vikosi vya Jeshi la Kujenga Taifa.
Asante. Asante kwanza kwa kuwa na sisi hapa tulipo, kwa sababu hapa tuko Tabora.
Nashukuru.
Kwa hiyo inaonekana wazi kwamba na nyinyi ni wadau wakubwa katika kutunza mazingira. Nimeendelea, hii ni mwendelezo wa ziara ambazo nimekuwa nikizifanya ili kujiridhisha kwamba maagizo ya serikali ya kwamba taasisi zote zinazolisha zaidi ya watu 100 zinaweza kuhama kutoka kwenye nishati chafu kwenda kwenye nishati safi. Kama unavyofahamu, Mheshimiwa Waziri Mkuu wakati akihitimisha bunge lililopita alitoa maagizo kwamba kufikia mwisho wa mwezi wa 4, tarehe 30 mwezi wa 4 tuwe tumeshakamilisha kwa 100%. Wakati huo sisi tulikuwa mbali sana, taasisi za jeshi kwa ujumla wake, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania na JKT. Lakini kwa hali ilivyokuwa, muda umeongezwa mpaka mwezi wa 6. Kwa hiyo nimepita, tumefanya vizuri sana. Kwanza nianze kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sielewi kama wengi walielewa wakati alipokuja na ajenda hii ya kupikia nishati safi kwamba ina faida gani. Faida ni kubwa sana. Kwa mwananchi wa kawaida anaweza akaliona ni jambo dogo, lakini imeanzia kwenye kutunza mazingira. Ni kweli tunatunza mazingira, na hii itachukua muda kwa sababu miti tunaacha kukata na tunaendelea kupanda mingine ili baada ya hapo tuweze kurudisha ule uoto wa asili. Lakini kote nilikopita ambako nianze kusema tu kwamba nipongeze na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, natembelea kimoja, lakini na jeshi JKT kwa kazi kubwa na mwitikio mkubwa, kwa sababu unaweza ukapewa maagizo ukaenda taratibu, lakini hapa mwitikio umekuwa mkubwa sana. Vikosi vyote na vimefikia 100% ya kuhama kutoka kwenye nishati chafu kwenda kwenye nishati safi, vikosi vyote hivyo ambavyo vinalisha zaidi ya watu 100. Nilianza Ruvu, Msange au Masange, mimi nimezoea kuita Msange, lakini nimeambiwa kuna jina lipya sasa hivi ni Msange. Kwa hiyo niko hapa kwa hapa tu faida zimeonekana ni kubwa. Mko hapa mmeona, tulikuwa wote jana mmeona. Kwa hiyo unakuta kwamba kwanza nianze faida kubwa hiyo ya utunzaji wa mazingira nimeisema, lakini faida nyingine kubwa ni saving, kwamba wakati mwanzo wakitumia nishati chafu walikuwa wanatumia pesa nyingi zaidi kuliko wamehamia sasa hivi kwenye nishati safi. Hata ukiweka ule uwekezaji waliofanya bado wameshavuka na kupata saving kubwa. Nilivyokuwa Ruvu nilieleza ambapo wenyewe walikuwa wanapata wana save kama milioni 7, na jana pale tumeona wana save kama milioni 5. Leo hapa ndio wana save nyingi zaidi kwa sababu walikuwa wanatumia milioni 15 kwa mwezi, lakini sasa hivi wanatumia milioni 8, milioni 4.8 tu. Kwa hiyo wanaweza kusave milioni 11.2 kwa mwezi. Sasa ukijumlisha hii hapa kwa mwaka mzima na miaka inayoenda, ni hela ambayo wanaweza kuitumia kwa shughuli nyingine. Na kwa ukiangalia kwa vikosi vyote itakuwa ni saving kubwa ambayo itaweza kufanya mambo mengine makubwa zaidi. Lakini nilitamani kujua pia hata uwekezaji wenu ulikuwa kiasi gani. Wamesema ilikuwa kama takriban milioni 33. Kwa hiyo kama una save milioni 11.2, ina maana ndani ya miezi 3 umesharudisha kabisa hela na bado unapata saving na unaenda kufanya mambo mengine. Kwa hiyo ni faida moja ya kusave, lakini faida nyingine ni afya kwa vijana, kwa sababu vijana na wale wote ambao na maaskari ambao wanashughulika nao maafisa, kwamba unapotumia nishati safi madhara yake ni kama hayapo kiafya, kwa sababu ule utakwepa ule moshi, moshi haupo.
Kwa hiyo hutaumia macho. Kule vijijini mnajua kuna wabibi wamekuwa wakiuawa tu kwa sababu ya macho mekundu. Kwa hiyo utasevu afya yako, lakini kwa vijana pamoja na kusevu afya yao watasevu muda. Muda wanausevu sana, kwamba badala ya kutumia masaa 6 kupika atatumia masaa 2 kupika kila kitu, na baada ya hapo atarudi kwenye mafunzo yake yaliyomleta hapa. Kwa hiyo ataweza kupata kilichomleta hapa kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo faida ni nyingi, labda niseme tu hizo chache, lakini pia inawapa fursa ya kujifunza kutumia nishati safi na maana, kwa sababu kuna kujifunza kuitumia, lakini maana yake nini? Kwa hiyo hata yeye akitoka hapa atakuwa ni balozi mzuri ya kueleza umuhimu wa nishati safi na kutunza mazingira. Kwa hiyo kishindo cha awamu ya sita kinajionyesha wazi, hauhitaji maneno mengi kwamba hiki ni kitu kimoja tu, kinaweza kuonekana ni kidogo sana, lakini ni kitu ambacho kina faida nyingi sana kiuchumi, kijamii na hata kiulinzi, kwa sababu hao vijana na viongozi wao wakipata muda wa kuendelea na majukumu mengine wanaimarisha ulinzi wa taifa letu. Kwa hiyo ni maendeleo na ni ulinzi wa taifa letu ambao kishindo hiki cha awamu ya sita kupitia rais wetu na amiri jeshi mkuu ameonyesha njia, na sisi wafuasi wake tunaendelea kufuata njia.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Twende tukamsikilize kaimu mkuu wa tawi la utawala kutoka makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa, Kanali Juma Mrai, ambaye anasema 100% vikosi vya Jeshi la Kujenga Taifa vinatumia nishati safi.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
JKT kama taasisi zingine za serikali ni moja ya taasisi ambayo inatekeleza mpango mkakati wa kuondokana na nishati chafu kuendea kuwa na nishati safi, kutumia nishati safi. JKT imetekeleza mkakati huo mpaka sasa hivi kwa 100% katika vikosi vyake vyote. Kama ambavyo jana tulikuwa Kigoma, vikosi vya Kigoma vimetekeleza kwa 100%, wanatumia nishati safi. Tumekuja hapa sasa hivi tuko Msange 823 kikosi cha jeshi, nao wako 100%. Hii ni sehemu tu ya vikosi ambavyo tayari tuna taarifa zao na vingine ambavyo Mheshimiwa Waziri ameenda kujionea mwenyewe kwamba tunatumia nishati safi kwa 100% sasa hivi. Na hiyo utekelezaji umeanza baada tu lile tangazo lilivyokuwa limetangazwa Mheshimiwa Rais aliposema kwamba sasa hivi tunatakiwa jamii yote ya Kitanzania iondokane na nishati safi chafu, waendee nishati safi. Na vile vile tunachukua nafasi hii kushukuru serikali kwa sababu serikali na yenyewe imetunga mkono. Sasa hivi kupitia REA, Rural Energy Authority, hiyo mamlaka sasa hivi tumetengewa shilingi bilioni 2.1, ambapo sasa tunaenda sasa kuongeza ule uzalishaji wa gesi safi badala ya na hii ambayo iliyopo sasa, tutakuwa tumeongeza uwezo wetu wa kutumia gesi safi badala ya gesi chafu. Serikali kupitia REA wanatupatia mashine ya kutengeneza mkaa mbadala, mkaa ambao unatokana na mabaki ya mahindi, pia mabaki ya mahindi na mabaki ya mpunga. Kwa hiyo tuna imani kabisa baada ya kupata zile mashine na kupata ile training ambayo tunaendelea kuipata, tutakuwa tunatumia gesi safi. Itakuwa ni mpango endelevu wa moja kwa siku zote katika makambi yetu ya Jeshi la Kujenga Taifa. Toka tumeanza kutumia hii gesi safi, kwa sasa hivi vikosi vyote vimepata faida kubwa. Kwa mfano tu nitolee mfano, kwa mfano kikosi cha 823 ambaye ni Msange JKT, kabla ya kuanza kutumia nishati safi walikuwa wanatumia milioni 15 kwa ajili ya gharama za kuni na mkaa, lakini baada ya kuanza kutumia nishati safi wanatumia milioni 4.8 tu peke yake. Kwa hiyo unaona, tukienda kwenye kikosi cha Mtabila, Mtabila pia walikuwa wanatumia milioni 7, lakini baada ya kuanza kutumia nishati safi sasa hivi wanatumia milioni 4. Kwa hiyo wanasevu milioni 5. Kwa hiyo kwa ujumla kila kikosi sasa hivi kinapata faida kwa sababu kosti ya gesi ukilinganisha na kosti ya mkaa na kuni ilikuwa kubwa sana kuliko Hizi kuliko hii ya gesi. Vile vile hii gesi imewasaidia vijana sasa hivi wanachukua muda mchache sana katika maandalizi ya vyakula vyao. Kwa hiyo naandaa chakula mapema na kuwahi vipindi vingine. Hata usafi vile vile kiafya. Sasa hivi wanafanya kazi katika mazingira safi kabisa. Kwa hiyo ni faida mojawapo ambayo zinapatikana kutokana na matumizi ya gesi safi. Mfano mwingine kikosi cha Kigoma ambaye ni kikosi cha Mtabila 825. Mwanzo walikuwa wanatumia shilingi milioni 7 katika maandalizi ya chakula kwa ajili ya kununua kuni na mkaa. Lakini sasa hivi wanatumia shilingi milioni 2.8. Kwa hiyo almost milioni 5 wanakuwa wamesave.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Kikosi cha jeshi 823 JKT Msange hapa mkoani Tabora kwa sasa kinaokoa zaidi ya milioni 10 kutokana na matumizi ya nishati, ambapo awali walikuwa wakitumia milioni 15 kwa mwezi kutokana na matumizi ya kuni na mkaa. Twende tumsikilize kamanda kikosi Kanali Sadiki Mihayo.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Karibuni sana katika Jiko la Vijana. Na sisi kama kikosi swala zima la nishati safi tumelianza tangu mwaka 2021. Tuliweka mradi huu kuanzia mwaka Julai 2021, tukawa tumeanza na majiko yetu 4 na hadi kufika sasa tuna majiko kama mnavyoona yako 9. Kimsingi mradi huu umekuwa na faida nyingi sana kikosini, kwa sababu kabla ya kuanza kutumia gesi kwa siku tulikuwa tunaweza kutumia magunia kati ya 20 mpaka 25 ya mkaa. Ni kweli tunakaa eneo ambalo lina msitu mkubwa mnene, kuni zipo nyingi, lakini tunapozungumzia swala la uhifadhi wa mazingira inatupasa sasa sisi kama kikosi cha Jeshi la Kujenga Taifa kuhakikisha kwamba mazingira yanatunzwa na yanawekwa katika hali ya usafi. Kwa hiyo tulivyoanza kutumia gesi tumeweza kusevu fedha nyingi. Mfano katika kiuchumi, wakati tunatumia mkaa tulikuwa tunatumia karibia milioni 15 kwa mwezi kwa ajili ya mkaa peke yake. Na hii ilikuwa inategemea kipindi ambacho tuna vijana wengi, mathalan tunakuwa na vijana wa mujibu wa sheria, lakini tunapokuwa na vijana wachache tunaweza kutumia milioni 9, tunapokuwa vijana wengi tunakuwa na matumizi karibia milioni 15. Na kwa sasa katika matumizi ya gesi haya tunayozungumza sasa, kwa mwezi tunatumia almost milioni 3 mpaka milioni 4 na laki 8. Unaweza ukaona jinsi gani tumeweza kupata kusave karibia milioni 10 nzima inakuwa inabaki kwa ajili ya matumizi mengine ya kikosi na maendeleo mengine ndani ya kikosi. Kwa hiyo mradi huu umekuwa na faida kubwa, lakini pia tunaishukuru sana serikali ya awamu ya 6 chini ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais na Amiri Jeshi Mkuu. Hivi karibuni tulipata wataalamu kutoka REA wakishirikiana na makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa, walikuja kwa ajili ya kuona namna gani ya kusaidia na kufanya mradi huu uwe mkubwa. Tunafahamu serikali inafanya juhudi mbalimbali, lakini pia katika makambi yetu sisi kama viongozi tunaosimamia makambi haya tunapata maelekezo, lakini kuna fedha ambayo imetengwa ambayo itakuja kutusaidia kuona jinsi gani mradi huu unakuwa na manufaa zaidi. Lakini kwa upande mwingine vijana wetu wanapata nafasi ya kujifunza. Wanajifunza namna ya kutumia gesi kwa maana ni nishati safi, lakini pia tunatunza mazingira. Sisi ni mojawapo ya vikosi ndani ya vikosi vya Jeshi la Wananchi wa Tanzania na vikosi vya Jeshi la Kujenga Taifa tunaohifadhi mazingira. Unaweza ukaona katika mkoa wa Tabora, wananchi wa mkoa wa Tabora wanalima sana tumbaku, lakini ili ile tumbaku iweze kukaushwa inahitaji kuni nyingi. Sisi kama kikosi cha Jeshi la Kujenga Taifa tunahifadhi sana mazingira. Ninyi wenyewe mmejionea uoto wa asili uliopo. Miti hii imeota kuanzia miaka ya 60. Kuna miti ambayo ina umri kuanzia mwaka 1969 upo ndani ya kambi hii. Kwa hiyo tunachagiza tu wananchi na Watanzania kwa ujumla tutumie nishati safi katika swala zima la mapishi, lakini pia mpishi mwenyewe anakuwa na afya njema kama mnavyoona vijana wetu. Hakuna moshi unaotokana na kuni au mkaa ambao unaweza kudhuru afya yake. Wanakuwa wako imara, lakini wanakuwa na afya njema. Lakini pia katika swala zima la matumizi ya nishati safi tunatunza muda. Kwa mfano, upishi wa maharage kama haya kambini hapa unatumia muda wa lisali moja kuanzia wameanza kuyapika mpaka yanawiva. Wakati tunatumia kuni na mkaa ilikuwa ni kuanzia asubuhi mpaka saa 6, almost masaa 6 maharage yanachemshwa. Kijana huyu inambidi akose baadhi ya vipindi ambavyo vinampasa kuhudhuria darasani. Kama mnavyofahamu, Jeshi la Kujenga Taifa tuna mafunzo mbalimbali ya ujasiriamali pamoja na stadi za maisha na kazi.
Anapaswa amalize kupika aende darasani kwa ajili ya kuhudhuria vipindi na wenzake. Kwa hiyo kwa kutumia nishati hii, sisi kama Jeshi la Kujenga Taifa sasa tunaweza tukasevu muda, anapika ndani ya muda mfupi, anakwenda kuhudhuria vipindi na wenzake, anapata nafasi nzuri ya kujifunza.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Moja ya kazi yangu kutoa elimu ya mapishi kwa vijana ambao wanajiunga na Jeshi la Kujenga Taifa ili kwa ajili ya mambo yafuatayo. Moja, wapate ujuzi wa kupika kwa sababu ni moja ya ujasiriamali. Watakapotoka hapa wakiwa na ujuzi wa kupika, ni sehemu ya fursa, wanaweza kwenda kufanya shughuli ya mapishi katika sehemu mbalimbali kama ni mahoteli, hata akiamua mtu kufungua mgahawa wake binafsi na shughuli zingine. Sababu ya pili, natoa elimu kwa ajili ya utunzaji wa mazingira ili wasikate miti kwa ajili ya kutengeneza mkaa au kuni. Kwa hiyo hata kama wakimaliza mafunzo yao watakuwa wameshajua athari za kukata miti katika nchi yetu. Moja, nchi inaweza ikabadilika kuwa jangwa. Sawa. Sasa tunataka tutunze miti, sawa, ili tuwe na uoto mzuri, mivua iwe inatufikia kiurahisi kwa kutokana na miti. Tatu, tunawafundisha matumizi ya nishati safi kwa maana ya gesi ili kutunza afya, kwa sababu matumizi ya kuni na mikaa, moshi unaathiri vifua, lakini nishati safi haina tatizo lolote kwa vijana. Nne, tunasevu muda, kwa sababu kabla ukitumia kuni kwa jiko letu hili tulikuwa tunatumia muda mrefu, masaa 3 mpaka 6. Kama maharage unaweza kutumia mpaka masaa 6, lakini ugali au wali ndio hapo unaweza kutumia ndani ya masaa 3. Lakini pamoja ugali umeupika masaa 3, itabidi usubirie maharage ambayo yamepikwa ndani ya masaa 6. Kwa hiyo mwanafunzi kijana huyo anatakiwa akawai vipindi mbalimbali ambavyo kwa siku hiyo vitakuwa vinasomeka katika ratiba yetu ya mafunzo. Hapa vijana wote huwa wanahusishwa katika masuala ya mapishi, kwa sababu hivi ni vipindi. Kupika ni sehemu ya vipindi katika masomo yetu ya ujasiriamali. Kwa hiyo kunakuwa na mzunguko wa vijana, labda watakaa kundi ndani ya wiki moja, tunachukua vijana kama 20 kwa ajili ya kuwa treni na kuwapa maelekezo ya mdomo, vitendo na maandishi, kwa sababu ukiingia hapa maana yake tunakupa theory na practical. Sawa. Kwa hiyo wote huwa tunawajumuisha, hata ambao sasa hivi wapo maeneo ya kombania, mzunguko ukiwafikia kwenye kombania na wenyewe wanaletwa.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Nilipoingia hapa JKT nilikutana na nishati ya gesi. Katika nishati hii tumepata manufaa mengi tofauti na tulivyokuwa tunatumia nishati ya kuni. Katika nishati ya gesi imeturahisishia mambo baadhi katika upishi na katika afya zetu. Kwenye upishi tunachukua muda mchache sana kuifisha vyakula na vyakula vinaiva vizuri, tofauti na tulivyokuwa tunapika kwenye kuni, tulikuwa tunatumia muda mrefu sana. Kwa hiyo na upande wa afya yetu umetusaidia sana kutokuugua baadhi ya magonjwa kwenye vifua vyetu, kwa mfano kifua kubana na kutokusababisha kabisa kutokupata tena sehemu ya kujiunga tena, maana kutakuwa na matatizo makubwa ya kifua. Ila sasa hivi afya zetu zipo safi kwa ujumla. Kujiunga na jeshi, kuna baadhi ya vitu nimepata kujifunza, kwa mfano kutumia nishati ya gesi, kwa maana nilikuwa sijui, ila sasa hivi najua kutumia vizuri na nitaweza kutumia pia mtaani.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Kikosi chetu ni miongoni mwa vikosi ambavyo tunatumia nishati safi ambayo ni gesi. Kama unavyoona mbele yako, kikosi chetu kwa kutumia nishati safi ya gesi imeturahisishia kupata faida mbalimbali. Miongoni mwa faida hizo, cha kwanza inatusaidia kiafya kwa sababu Tulipokuwa miaka ya nyuma ambayo tulikuwa tunatumia kuni, tulikuwa tunapata athari, moshi ulikuwa unatuathiri, lakini sasa hivi tangia tunatumia gesi tumekuwa tupo vizuri kiafya. Ya pili, inatusaidia kusevu kipato, sababu tulipokuwa tunatumia majiko ya kuni tulikuwa yani pesa nyingi inatumika kwenda kununua mkaa, kwa sababu kwa siku ilikuwa zinaweza kutumika hata polo 19 za mkaa, lakini kwa sasa hivi tunaweza kusevu kipato. Cha tatu, uchafuzi wa mazingira. Tulipokuwa tunatumia kule mamoshi, ilikuwa mazingira ilikuwa yanasababisha mazingira kuwa sio safi, lakini kwa sasa hivi tunatumia mazingira yapo vizuri kabisa, kwa sababu hamna mamoshi nini, hamna.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Serikali ya awamu ya sita imejidhatiti kuhakikisha taasisi zote za serikali zenye watu zaidi ya 100 zinatumia nishati safi. Huu ni mfano katika kikosi cha jeshi 823 JKT Msange hapa mkoani Tabora, wakiwa wanatekeleza kwa vitendo matumizi ya nishati safi ya kupikia. Kwa sasa wana majiko zaidi ya 9 kwa ajili ya kuhakikisha vijana wanaofika katika kambi hii wanatumia nishati safi ambayo ina faida lukuki kwa binadamu, ikiwemo faida za kiafya, lakini pia faida za utunzaji wa mazingira. Ifikapo 2030, azimio la Rais Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha 80% ya Watanzania wanatumia nishati safi. Hiki ni kishindo cha awamu ya sita. Mimi ni Agnes Mbapu. Tukutane wiki ijayo, kazi iendelee.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.